Eh? Mbona mkai serious swali? Congratulations guys, mimi niko na watu wengi sana kwenye kwangu. Guys, serious. Guys, nataka mtu alikuwa hapo. Hao watu wameogopa watakujiwa. Hao watu wameogopa. Sema.
Hi,
Hi. Sema.
unanisikia?
Eh.
Hata mi nilikuwa hapo.
Guys, nani ako na namba Amal? Atupei this information hapa Amal. Amal is here. Nani ako na namba Amal? Guys, that up Amal. Amal is here. Ayuko guest, guys. Amal, if you are here please. Nani kwa hii bunge kwa Umoja lazima tuongelee kitu tumejua tuweza kuwa serious nayo. Watu wa Mombasa naye, eh? Sema.
Ah, hello, sasa mali safi.
Poa.
Oh, mimi naoshanga hiyo bunge, so nilikuwa hapo nje.
Weni?
Naoshanga hiyo bunge ya Mombasa, nilikuwa hapo nje.
Aha.
Eh, hiyo Subaru ni KCT 334A.
Aha. What's happened?
Alishikwa.
Guys, why people not serious? Guys, ndio maana mi wana blog. Mi wana blog guys. Wacha nimwangalie. Guys, nani alikuwa hapo? Guys, ukikuja hapa na maneno ya ujinga block you. Hiyo naye ni ukweli. Hi. Sema. Jackie. Jackie Mwende. Jackie. Jackie. Mwende. Hi. Poa.
Wait.
Mwende. Hello.
Halo.
Yes, Amal.
Eh,
Ni Amal.
ni Amale, niambie Malisa.
Uko aje?
Niko poa.
Hii story nasikia Chesoni amechukuliwa, ni ukweli?
Ah, sijasikia lesi niulize amechukua wapi?
Ati walikuwa kwa bunge
Eh.
amechukuliwa.
Kenye mimi najua ni kuna vita hapa Mombasa.
Kuna?
Kuna vita hapa Mombasa, kuna awadi zilipeanwa,
Aha.
alafu sasa zilipeana kimakosa, kiubaguzi, kiupendeleo.
Aha.
Sasa akaongea kukawa ile mambo ya kugombana, na hiyo awadi kulikuwa na waheshimiwa ndani.
Aha.
So unless nipige niulize kwa wahusika, niulize kama
Cause niko live. Hiyo information imenikujia hapa niko live. Ati nani alikujiwa na Subaru? Chesoni.
Sasa acha niulizie wale walikuwa wote kwa hiyo nani.
Ebu kuja hapa kwa live.
Na drive gari sitabaniwa.
Una drive, usikuja na video.
Ay.
Auka. Ati Chesoni amechukuliwa. Guys, I'm trying to look for watu walikuwa hapo. Up William Ruto. Okay.
Sawa sawa, haina shida. So ndio tunataka au ndio tunataka kuchunguza what was the problem. Sasa information si ukuje akuja atuambie what's happening hapo. Rafiki yake. Si umsaidie namba ya huyu rafiki yake. Unitumie nimpigie. Ah. Hi God favor. Grace Amos, ulinikata off dear Rose. Grace Amos alinikatigi off. Sawa tu. Guys, mtu akikuja hapa na nonsense, block. Moderators, I give that opportunity. Anyone atakuja hapa kwa hii guest na nonsense, block that person. Don't even usimrumbie. Block Sakaola, I mean Sakaola. Get out, hebu tutafute the Kitling. Umenitupa aje? Okay. Kidogo tu nimepata namba ingine ni confirm. Hapo mwite. Guys, mimi si Kevo. Hello.
Hello.
Hello, sasa Kevo.
Poa sana.
Mimi ni mali safi wa TikTok. I'm trying to call hii issue ya Chesoni. Chesoni
Eh,
Msa mjua mahali alipelekwa.
mimi hata nilikuwa na huko nikasikia magunshot nini, ndio kufika hapo inauliza nini, nasikia hii sijui kuna msanii hapo kwa bunge.
Unasema? Ulisikia?
Nilisikia hizo magunshot.
Aha.
Ndio ile nikasema hata kufika hapo hata sikumwona, nilikuwa tayari ashakuwa kwa gari na gari imeenda.
Mlichukua number plate ya gari?
Ndo najaribu kuulizia mbele nilifika hapo hadi hiyo gari ilikuwa ishaenda.
Ah.
Nikapata tu watu. But kuna mzee nimeuliza uliza kama kuna watu walichukua bidhaa hapo ama namba, so ndo kuna mzee ananiambia cha confirm anamwambia
So but what haikuwa Chesoni peke yake.
alienda yenyewe peke yake tu.
Yeye alienda peke yake na Subaru.
Eh,
Okay, haya sawa.
ukipata hiyo nini na kutumia namba, si ndio?
Haya sawa.
Mm.
Alisema alishikwa juu ya nini?
Ndio najaribu kuinform, nimeambiwa sijui alikuwa kwa bunge,
Bunge la Wananchi.
bunge ya wananchi huko Mombasa.
Mhm.
Nasikia amewekwa kwa Subaru.
Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa.
So mimi nilikuwa najaribu kuconfirm na hakuna mtu, watu wa Mombasa think ni waoga.
Mm.
Eh.
Eh.
Mela ameniambia amepost. Post. Let me check. So Mela ulijua ulikuwa video.
Sasa ako station gani?
Hello.
Malisafi.
Eh.
Ni kweli lakini he is not alone. Wameshikiwa pale Splendid
Eh.
wakipanga maandamano ya kesho.
Oh.
But haijulikani ni station gani, ndio nimepigia mtu akasema ni kweli, hata kuna wengine wamekimbia.
Walikuwa wanapanga hiyo maandamano ya kesho hapa Splendid Town.
Oh, so wameshikwa kwa kipanga maandamano.
Sasa nataka nijue which police station. Kama ni police station ya around hapa Mombasa, I can help.
Cause kuna muda kuna namba imenipigia wakilia sijui wako na Chesoni mahali.
Nani? Kama maana yake kama nimekaa Portland pale, nilikuwa umechukuliwa nimepelekwa pale Portland, ningeona watu wameingia, but leo nimeshinda hapo Portland, sijaona. Na hiyo ndio station yenye hata mtu hawezi ingia.
Oh.
Ukichukuliwa na Subaru unapelekwa hapo. Lakini hapo nimeshinda the whole day kuanzia saa 5, sijaona nani any issue hapo.
Haya sawa.
Nitaconfirm, nitakujibu.
Haya.
Amal, huyo mganga wako anaweza msaidia.
Hai June sema. Ama tuende muangalie kwa Ann Mwangangi.
Sasa si ungeambia Amal aambie mganga wake atusaidie hapo basi.
Sema June. Huyu ni June. Hi. June. June. Guys, kama walisikwa in public, I think maybe ako sawa. Kwa kama walikuwa wengi, hiyo si adoption. Yeah, kama ameshikwa in public, that's not adoption, guys. Hiyo najua ataachiliwa after maandamano.
Kwani Malisafi, abduction si hata inafanyika in public, unakuwa abducted kwa nini? Kwa public hata ukitembea.
Eh.
Ah.
So hatujui ni nini. So mimi I can't talk about which I don't have, I still don't have clear information about it. Umeona? Eh, ndio
Mm. Tusikie ati ulipiga cell head.
Ah. Ndio wanikujie.
In gi namba Chesoni no.
Hizo namba yake haingii zote.
Ah. Sawa, watu wa Mombasa basi wafuatilie watu update kama ni
Ya watu Mombasa wafuatilie, watu update what's happening. Lakini akifika maybe akifika tunaweza angalia, akifika Saturday tunaweza enda muangalie kwa Ann Mwangangi.
Asipopelekwa kwa koti ya kesho tuna press. Unajua ukishikwa inafaa upelekwe kwa court 24 hours.
Tuna so sahi bado hatujui.
Mm.
Sahi bado hatujui.
Hao watu wenye waliadapt yeye.
Watu wanasema free mali safi. Mimi nimefanya nini? Sasa niko kwa.
Wewe umefanya nini?
Nashangaa.
Yo,
Hi. Hi.
halo.
Yes.
Sasa mi nawaambia hajashikwa mtu.
Aha.
Mimi niko hapo na hakuna kushikwa, ameshikwa. Nimeshinda hapo.
Aha.
Sasa ako na namba 2. Sasa amepigiwa na imeingia.
Ah.
Haya, hiyo ya kushikwa imetoka wapi?
Ah, tupatie hiyo namba ingine.
But sema imeshikwa. Thank you, my beautiful.
Haya, nimpatie namba ya pili ya Telcom.
Patie mali safi.
Unaweza nitumia usisome hapa public watu watanini.
Haya, tutumie.
Uko na namba yangu?
Sina na kuinbox.
Ah, unitumie kwa hii namba, nikupe namba, utume kwa hiyo namba.
Nipe namba.
0704
Ngoja niandike, ehe.
5 5666 89. Hello.
Sawa, nipe dakika moja.
Huyo mwanamke asikudanganye, hata imekuwa posted tayari katika Mombasa Road.
Oh, imeposted.
Ashaachiliwa na niko na yeye hapa, ngoja nikutumie.
Saa 11 na dakika
Umpigie na itaingia.
Oh, sawa. Imepostiwa.
Yes.
Wewe unanidanganya wewe.
Sitakudanganya, sina kuambia na kutumia namba umpigie na itaingia na atashika. Ala.
Unaambia nani ala kwani nakutomba takataka hii. Mimi unaniambia ala. Chukua kasuku uende choo. Haya guys, tap the screen.
Hello.
Bali safi.
Hey,
Habari?
mzuri.
Umesema wewe next unakujiwa.
Sawa, wanikujia hata nimechoka na maisha. Mbwa hii. Wafikiri, do you think mimi I'm happy with my life?
Ungepandisha ukuta.
Me I'm not happy. So wanikujie tu. Umekata. Yeah, imepostiwa in Mombasa. Gen Z activity by the name of Chesoni has been adapted as he was addressing Bunge la Wananchi at Stephanie area few minutes ago. Imepostiwa guys kwa Twitter. Chesoni amechukuliwa.
Safi.
Yes.
Niko na nani hapa? Chesoni.
Uko naye?
Eh.
Sumpe simu.
Chesoni kuja uchukue kwa mkundu yangu.
Okay, chukua hiyo mkundu yako uweke utie maji. Haya. Watu wako serious huko. What?
Lakini Kenya are funny.
Kenya wako very bad. Watu wako serious. Kenya wanawezaje kuwa serious?
Ndatie mkundu yake maji.
Eh, sasa mko taka. Imepostiwa kwa Twitter by the way, guys. Twitter by the someone called Mombasa Roots. Chesoni ameadaptiwa by the same ukweli. In Mombasa, the Gen Z activity by the name Chesoni has been adapted as he was addressing bunge la wananchi. Imepostiwa guys. Chesoni amechukuliwa. So hatujui nani amechukua. Wacha tuonge kama ataonekana kesho, well and good.
Uzuri iko kwa public domain tunajua. Mm?
Yeah.
Ndio hii serikali saa hizi ukishikwa kama kuna mtu
Iliacha matusi. Watu wengine wanataka tu ni mtusi tu bure. Sasa bure akaniambia Chesoni ako kwa mkundu yake. Eh? Mary, hi.
Mambo mali safi.
Poa.
Maandamano ama?
Eh, mimi sitaki kukujiwa. Sitaki kuongea hapa.
Ah, twende tu. Twende.
Sasa hivi ukiongea in public. Ati nisema watu kesho tuende, walai sitafika asubuhi bila kukujiwa.
Unashtuka wanapiga hodi kwa mlango yako.
Ah, na mimi kwangu ni lazima mimi nifungue. Mimi kwangu hata kuvunja ni ngumu, they can't. Hello. Hello. Wewe uko na credit ya pesa mingi, ngoja niweke simu hapo utumie credit yako, sawa? Muda ananipigia ni namba 07299, hiyo ni mganga ya Mombasa. 0793 299665. Pigeni, huyu ni mganga. Huyu ni mganga. Namba yake ni 07. Mganga ya kienyeji ndio huyu ananipigia. Namba yake ni 07, ngoja nikuonyeshe. Ukitaka mganga ya kienyeji, wao ndio watu wa kupigia watu ovyo ovyo. Ukitaka mganga ya kienyeji, namba yake ni 0793 299665. Sawa?
Kwanza namba yako iko kwa bio.
Poa, niambie. Ha?
Namba yako iko kwa bio. Watu wako namba yako.
Hapana, hii ni public, hii ni public napokea tu sahihi.
Mm.
Jarabu Jennifer alikuwa ananiambia alikuwa anataka mnyanduzi yake mkoa wa ligi kule ni.
Anko,
Anko mama.
sasa
Poa.
ang'o miluorne?
Jennifer aliniambia alikuwa anakutamani.
We acha ujinga mbwa hii.
Si aliniambia hivyo.
Acha hizo.
We mjinga, acha nishuke. Auka ni aje?
Viti kwaje?
Aliniambia ulikuwa unamtamani.
Nani umbwa mimi?
Aliniambia ile siku walikuwa walevi, mkisalewa kameenda. Si Jennifer aliniambia auka.
Mm?
Jennifer aliniambia huyu jamaa alikuwa anamtaka, walikuwa anaenda huko akaspend pesa. Akaspend pesa.
Aha.
Sema Betty. Eh? Sawa sawa, enda usaidie mamako kwanza.
Sasa hutaki kupeana unga.
Jana hawa watu. Baba la Sandra, hi.
Iye Malsafi.
Hi.
Hai, mambo?
Poa.
Mko poa?
Eh, salamu ni mingi, ni ya kazi gani wewe?
Sasa hiyo story unajua mimi ha?
Sema.
Si ni watu wa Mombasa bwana.
Eh?
Hatushibi salamu.
Niambie, sisi hatusalamii.
Ndio nasema
Ah,
mimi hiyo story hata mimi nilikuwa naenda huko, hiyo story ndio nikaisikia ikabidi nirudi. Hata ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuattend kwa hiyo ndio nilikuwa naenda kwa hiyo bunge la wananchi. Sasa kufika njiani ndo nikapigiwa simu na wenzangu ambao walikuwa wamenitangulia, ndio wakaniambia kuna watu wamekuja wakavuruga yule jamaa ambaye alikuwa ndio kiongozi amebebwa, ikabidi nirudi.
ah, ah.
So hiyo story nimesikia ni ya ukweli, lakini hatujui ameenda wapi.
Ya, sawa. So lakini najua kama alishikwa nini itajulikana tu.
Ameshikwa tu in public. Sasa mi sikuwa nimefika, ningekuwa hata niko na mpaka hiyo number plate.
Ah. Na mapel watu wako nayo.
Oh. Ni sawa. Wetu we uko nani, watu tunapatana hivyo, hata wakishika mtu mmoja, kwani ndo watazuia maandamano?
Aya, sawa sawa. Aya guys, Amala yuko guest guys. Amala yuko guest.
Sawa.
Naona na comment hapo chini ya pandisho.
Amala. Atume guest.
Mm. The real Amal something.
Anaitwa
The real Amal Sonko.
The Little Lion, kuna The Little Lion. Oh, ni huyu. Ni huyu.
Eh, naambia mali safi.
Amal. Na huyu ni boyfriend yako umeweka profile picture.
Eh, huyo ni bwanangu wewe wa ndoa mwenye amenilipia mahari
Okay, that's nice. Na akana sura.
kama wewe.
Unapata wapi nguvu ya kuweka wanaume ana sura kwa profile picture? Umoja.
Na wewe uko na sura na kichwa chako kubwa.
Eh, hiyo nguvu hapo unatoa wapi wanawake? Ah,
Zungumza na KPA bwana.
wanaume ana sura upostiwi.
Ah, wewe una sura, mbona uko hapa live?
Haya, niambie.
Huyu pia
Nasema
Eh.
ulipata kwa mganga.
same thing issue kuhusiana na polisi wa Mombasa.
Aha.
Ikifika mahali mwambe mchange, confirm with me kwa sababu niko na mimi huyu amekwenda maandamano pale Splendid.
Na
Alipoenda maandamano Splendid, akawa na address watu bunge la wananchi, fika pale akawa kuna watu wameshawa set time, ndio polisi akaja akamnyakua, na nafikiri ni watu watatu, si Chesoni peke yake, it is three people.
Aha. Aha. Ah. Aha.
Yes, lakini station nimepiga, there is no somebody central, hakuna mtu kama huyo. Hey bro, nitagonga bwana, acha kuniambia.
sasa Amal.